Tokea hapa Kawe kwenye uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 uchaguzi mkuu, niko na Dulla Makabila, president kabisa. Blaza, inakuwaje?
Kama kaa, nashukuru Mungu.
Kwema kabisa. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii wa Singeli ambao linapokuja swala la Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla umekuwa ukijitoa sana. Leo pia kwenye uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi umekuwepo leo, kampeni kuu kabisa. Una lipi la kuzungumza?
Nashukuru kwa miongoni mwa walioshiriki ufunguzi wa kampeni. Ni jambo kubwa ambalo linaenda kutengeneza historia kwenye muziki wangu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Unapokaribia uchaguzi, wasanii wengi wamekuwa ndo unaona watu wanahangaika sana kutoa nyimbo, nyimbo zinakuwa ni nyingi sana, lakini Dulla, kwa kweli utaratibu umeanza kitambo. Pengine hasa unawasa nini hasa wasanii, kwa sababu naona sasa hivi kila msanii ngoma jipya kuhusu mama.
Mimi mwenyewe naenda kumalizia wimbo wangu sasa hivi. Ya, naenda kufanya sasa hivi wimbo ya. Kwa hiyo wasubiri tu. Mimi nitafanya wimbo mkubwa sana wa kampeni.
Ukoje wewe? Maana nakujua kwa idea tofauti tofauti ambazo unakuja nazo kwenye hili, hasa utakuwa na utofauti gani hasa wewe?
Yaani nyimbo mkali wewe subiri utaona mzee.
Pengine hasa kumekuwa na maneno pia wakati mwingine kwa upande wa pili pia kuhusiana na wasanii, namna ambavyo mnajitoa kwenye Chama cha Mapinduzi tofauti na kwenye vyama vingine. Hii inatokana na nini hasa, na kwa kweli hasa mtu akitoka na kusema kama hivyo, wewe una feel kitu gani?
Sasa kwa swali kama hilo ungemuuliza msanii. Mimi ni mtumishi wa serikali, kwa hiyo nitakujibu tu kwamba nipo mikono salama basi. Sitaki tena kuongelea sana upande wa pili sababu hawanihusu. Yeah.
Nimeona watu wengi sana pia nilikuona ulimsupport Haji Manara kwenye harakati zake za kampeni, udiwani pia na nini. Sasa hivi unamwonaje hasa Kariakoo pale?
Haji bwana niliwahi kusema kwenye moja ya interview, ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, na licha tu ya ushawishi pia mwenyewe na kauli yake anakuambia ukiwa diwani Kariakoo kama mbunge.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nimtakie kila la heri kwenye harakati zake. Ana nguvu, ana ushawishi, anaweza kuibadilisha Kariakoo. Binafsi nina imani naye.
Imani naye anaweza akashinda pia.
Yeah. Yeah, nina imani naye kabisa.
Babalevo pia amepitisha na chama pia, miongoni mwa vijana ambao pia amepambana sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unamwonaje Kigoma kule?
Babalevo atapita. Babalevo atapita.
Kwa nini
Baba Levo ndo binadamu wa kwanza kuona bahati imemponyoka kaifuta tena. Kwa hiyo mimi namrespect sana, ni miongoni mwa watu ambao wameonyesha nia kubwa sana ya ubunge.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ile moment ya yeye kupokonya sanduku la kura lile, ulivyoiona ile tangaza matokeo anatangaza, ulimpigia simu ulivyoiona kwa kwa sauli, ulichukuliaje ile?
Niliongea naye baada ya kuteuliwa kugombea, ndo nikaongea naye Bilevo ba. Kwanza alipopokea simu alikuwa anacheka tu. Ni mtu ambaye anajua sana sana kuforce.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na tumalize la mwisho. Mwaka huu kumekuwa na mambo mengi sana Dulla, na mambo watu masuala ya kuandikiana sana kwa wasanii nyimbo na nini. Dulla ni mkali wa idea sana. Wasanii wa Singeli ya sahau kwenye Bongo Flava, kuna ushe kuandikia au kuandikiwa?
Sijawahi kuandikiwa wimbo wowote, ila tu nikiwa na rekodi nakuwa na timu yangu, mtu kama Ngajupa, Makizube, tunashauriana tu bwana, toa neno hili, weka hili, hili zuri, hili baya.
Yeah, sure.
Yeah, hivyo yani.
Mwanao la baba katoa EP afa anasema hujamsupport.
Nani Bite? Bite mimi namkubali na mwenyewe anajua mimi sio mnafiki kwake mzee. Bite ni familia yangu kabisa, hana shida. Bite mimi namkubali miaka yote yani, ni msanii wangu bora yani, kwa kweli.
Anasema anafanya sana figisu.
Nani anamfanya figisu Bite?
Anasema si Romy Jones alisema sijui kuandika na nini ile.
Romy Jones bwana wa mtu wa utani. Romy Jones, RJ bwana mtu wa utani sana. RJ mimi katika watu ambao anaweza akakuataki nisichukulie serious ni brother RJ. Ni mtu fulani wa utani ila ni mtu poa sana.
Kabisa.
Yeah.
La mwisho hasa kwenye kampeni za mama pia unaambiaje wa Tanzania, na wewe utakuwepo pia, naamini hicho kitu unawaeleza lipi hasa Dulla?
Mimi sio nitakuwepo. Mimi sitaacha kutokuwepo. Yaani sitaacha kuwepo kwa sababu nipo tayari.
Na nimeambiwa kama umepewa kitengo cha kuchagua wasanii, kuselect, ni kweli?
Hapana, hapana. Hayo mambo bwana hayo. Kuna watu wana vitengo vyao.
Nimekuona wasanii wanakufuatafuata sana baada ya hii leo hapa.
Wananifuata mimi ndo tajiri kwenye singeli, lazima wanifuate waje kuokota. Ni kawaida, hawa kina Kidene sio kina nani hawa. Ni mambo ya kawaida, kuja kuokota hivi kawaida.
Kijana wako DVoice pia msogeze na huko.
Nani?
Nani?
Kijana wako DVoice.
D.
Eh.
D ana deserve wewe. Na ana mipango yake.
Yeah. Umempitisha kama president kwa maana anajiita president pia.
Ni sahihi kabisa. Tuna mfalme, tuna rais, tuna kapteni kwenye singeli.
Si ndio?
Yaani sisi hapa hatukatazi kujiita jina lolote.
Kila mtu kambale.
Nasemaje, yani ni sawa. D anajiita president. Huoni mtu yote na doubt kwa sababu kweli anafanya vizuri. Lakini ukijiita president afu ukiwa labda ufanye vizuri, haileti picha nzuri. Lakini D anajiita president na anafanya vizuri, ndio maana mimi naona ni sawa tu.
Ila kwa rais pia, kwa upande wako wewe una kipengele pia na yote.
Ha?
Kwa rais pia.
Kwa
Kwa rais, kwa maana rais wa singeli, kwa huna kipengele na mtu yote.
hamna tatizo, hamna tatizo, ni kitu kizuri, tunazidi kwa wengi ambao tuna nguvu. Yeah.
Dulla, mimi nashukuru sana time yako.
Shukrani sana mwanangu.
Asante.